Herry Media mtaani kwako. Wazani presenter wako tena anaitwa Alex Ali 26 number. Bana, leo niko mtaani kama unavyoniona. Ya niko kwa wadau ambao wanataka tuulizane maswali tena. Unajua bana, changamoto maishani ndio kila kitu. Brother njoo samani bana. Njoo ya mmoja nimemuona hapa, nimempata mmoja, ngoja. Siwezi nikamwacha. Siwezi nikamwacha kabisa. Brother mambo vipi?
Fresh bro.
Wewe kama msanii hivi.
Eh.
Hivi chawa ni nani?
Yeah, yani chawa ni mtu tuseme, ule mtu ambao yuko upande wako, aweza akapenda muda wote uongelewe vibaya.
Tuwe watulivu, lugha ziko nyingi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samofi.
Samofi.
Eh.
Hivi Samofi, chawa ni nani?
Chawa. Unajua chawa ni yule mtu ambaye iko nyuma na mtu.
Ndio chawa.
Eh.
Kweli kabisa, chawa ndio mtu aliyepo nyuma ya mtu.
Eh, kiharakati lakini.
Hivi brother, chawa ni nani?
Chawa.
Eh, chawa.
Chawa ni mtu Mtu ambaye amejitosa sana, yani huwa na kama ushabiki, tunaweza tukasema kama ushabiki vile.
Unasema?
Chawa huyo.
Chawa. Chawa.
Mtu ambaye anajitosa.
Anajitosa kwa msanii ambaye anayemshabikia zaidi sana. Kama unavyojua. Ya, mtu akiwa na mtu ambaye amemshabikia huwa anajitosa kwa mambo mengi sana.
Huyo ndio chawa huyo.
Chawa.
Shock up.
Aha. Machawa kama kina Baba Levo.
Unasema?
Baba Levo.
Umesema?
Baba Levo. Ya nishawahi kusikia.
Teacher, please call me.
Da, chawa sijui, ila mimi na chawa ni mshabiki wa mtu. Ndio.
Maana chawa ni mtu. Kweli kabisa.
Chawa? Ah, huyo chawa mimi simfahamu.
Chawa nasikia Baba Levo chawa nani chawa? Chawa ni nani?
Huyo mimi namsikia lakini simfahamu.
Yeah. Chawa ni nani?
Chawa ni sutu yani.
Ni sutu.
Yeah.
Kwa hiyo chawa ni mtu.
Yeah, chawa ni mtu. Yeah.
Malaria inapatikana wapi mwilini?
Malaria. Malaria kila mtu huwa anakuwa na ugonjwa wake, yani tunaweza kusema baridi sana. Baridi kwa sana katika mwili nini, tunaweza tukasema malaria zaidi sana huwa kichwani.
Teacher, please call me.
Maana mtu akisikia kichwa kuuma unaenda kupimwa, hapo inaonekana kuwa una malaria au hauna malaria. Sijui kipi ambacho unaweza ukaenda kupima hospitalini usiposikia kichwa.
Malaria inapatikana kichwani.
Yeah, Kichwani malaria.
kichwani. Kwa hiyo madokta wao wanafanya tu malaria akiingia mwilini wanaendea kichwani yani. Chapu.
Yaani mtu kwa kujihisi mwenyewe kwanza. Mtu anajihisi kwa kusikia kichwa ambacho kinavyouma. Hapo najihisi kwa mimi nina malaria.
Nini ambacho kinapatikana malaria?
Damu.
Damu.
Yeah.
Damu ndio inapatikana malaria.
Eh.
Kwa hiyo ukiingia kwenye damu unakuta kuna malaria pale.
Si nitapima pale nitakuta malaria. Sitochukua mnofu nikapime ili nikute kuna magonjwa amna, nitakuta kwenye damu vile.
Teacher, please call me.
Hivi malaria inapatikana kwenye kiungo gani mwilini?
Malaria kwenye mwili mzima kama unavyojua.
Kiungo kimoja, kiungo gani ambacho kinahifadhi malaria?
Sema tumbo hivyo.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kwenye mwili.
Katika mwili. Naweza nikasema ni mwili tu.
Kiungo ambacho kinasemaga hichi ndio kiungo ambacho kinapatikana
kichwa.
Please call me.
Malaria inapatikana kwenye kiungo gani mwilini?
Malaria inapatikana kwenye kiungo gani mwilini? Da, hilo siwezi kulijibu maana sijui.
Hivi nani kiungo gani ambacho kinaambukiza malaria?
Uti wa mgongo.
Uti wa mgongo.
Ndio.
Unaambukiza malaria.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Herry Media mtaani kwako. Kama sayansi, neno sayansi ni nini? Neno sayansi ina maana gani?
Neno sayansi inamaanisha yani mfumo wa mifumo ya mvua. Unaweza ukasema neno sayansi Unaweza ukasema ni kitu ambacho umekikomalia kuanzia utoto wako na unajifunza kama kuandika, kama yani vitu vingi tu.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yaani sayansi ni kitu ambacho tunaweza tukazungumzia kuhusu uvumbuzi. Uvumbuzi. Yeah.
Thank you.
Kama tu kufa na penye pia ni sayansi.
Sayansi inamaanisha vitu vingi. Kuna sayansi ya manyama, mimea, na
kutengeneza baskeli, masimu, nani, ufanyaji wa wakala wa M-Pesa.
ya masimu vile, ya Like,
Ni kipara kimoja kinasheviwa ndani ya dakika 5. Vipara vikumi vitasheviwa ndani ya dakika
Vitakuwa vitasheviwa kwa muda wa dakika 25.
25.
Ndio.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kimoja kinasheviwa ndani ya dakika 5. Vipara 10 vitasheviwa ndani ya dakika ngapi?
Ndani ya dakika 25.
Vipara vitano.
Eh.
Hivi nikisema neno kipara unaelewa nini?
Kipara naelewa nini? Si umesema kusheviwa kipara. Yaani kusheviwa nywele zote.
Yaani kipara kimoja kinasheviwa ndani ya dakika 5. Vipara 10 vitasheviwa ndani ya dakika ngapi?
Vipara 10. Vitasheviwa ndani ya dakika 25.
Ila sina sikia kipara ni kile ambacho hakina nywele.
Yeah.
Kwa nini kisheviwe na hakina nywele?
Haiwezekani.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nataka waage watu wa Herry Media waambie bye.
Nimwambie?
Yaani waambie usiache kusubscribe Herry Media.
Wandugu zangu nawaelewa sana maana hii kundi tunabidi tuisapoti kwa sababu gani? Unajua kundi ambayo inajileta mbele ya watu, wakishapenda watu inabidi na sisi nao watu wenyewe tuko nafuatiwa na hii kundi tuwapende na tusikose kusubscribe channel yetu
ya Herry Media. Waambie usikose
kusubscribe channel ya Herry Media.